Mheshimiwa Salasya, Mumias East. Ni yule mweusi.
The somber occasion of the late Malava MP Malulu Injendi burial became an unexpected stage for a stark of revelation.
Ni yule mweusi hapo nyuma.
Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect.
The growing disconnect between the public and some of their government officials. While grief permeated the air, the silence that greeted the introduction of Kakamega County leaders was deafening.
Ni yule mweusi hapo nyuma.
Majority Leader Kimani Ichung'wah's roll call of dignitaries was met with polite indifference. No applause, no murmurs of recognition.
Haluma Omboko Milemba, mheshimiwa wetu wa Vihiga County. Mheshimiwa Maungu ndiye ako hapo nyuma, sijui nani ako nyuma yako, mfupi haonekani. Mheshimiwa Tandaza, Mheshimiwa
This stood in stark contrast to the eruption of cheers that greeted the name of MP Peter Salasya.
Mheshimiwa Salasya, Mumias East. Ni yule mweusi hapo nyuma. Ni yule mweusi hapo nyuma.
Salasya, with a youthful wave and a beaming smile, acknowledged the crowd enthusiastic welcome.
Mheshimiwa, is that Meli?
The yardstick for measuring your political game is through public perception, and Salasya got it right on that day. It means Salasya is more appealing to the people of Western Kenya than even Musalia Mudavadi.
Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is alright. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector.
For a long time, for example, Salasya has been vocal about the failure of the healthcare system, SHA, to serve the people of Kenya, something that took Mudavadi over 4 months to acknowledge.
Wanakwambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakwambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais.
Salasya, wewe sasa, wewe uko na kazi, hawa watu wamekuajiri kazi, alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa?
Recent action suggests a deeper connection than just youthful appeal. Salasya has increasingly positioned himself as a voice for the common citizen and afraid to critique the very government he is part of.
Macartels, matapeli wako katika serikali yako.
His vocal opposition to the proposed Social Health Insurance Act, which he openly labeled as, I quote, conmanship, resonated deeply with many struggling Kenyans. This willingness to challenge the status quo, to stand up to the perceived underdog, seems to be fueling his rising popularity.
Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu. Kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais. Mimi nataka Rais, leo, siku ya leo, kuna hapa, asante sana, tuko hapa na wakulima wako hapa, Tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapa ushago. Mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyo mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza rais, ukikatwa huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haijaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie term ingine, lakini nataka uulize payslip ya mkulima ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara nyingine. Otherwise, asanteni sana, na rais, mimi nitakuunga mkono ukitoa hizo vitu. Asanteni sana.
Adding another layer to this narrative is the fact that Salasya was conspicuously absent from the list of speakers at the burial. Was this an intentional omission? A calculated move to prevent him from using the platform to criticize the government in the presence of President William Ruto?
Mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Salasya himself alluded to this possibility in a subsequent tweet. I quote, "It is true, if I could get the microphone, hell would break loose," of quote, he wrote. He further claimed that Shinali MP for Ikolomani purposefully kept him from speaking, fearing the potential backlash from a crowd eager to hear Salasya. I quote, "Deconstruct them in the manner that they deserve." His tweet ended on a note of optimism, declaring that, I quote, "The future of Western Kenya is in safe hands and we are coming out strongly." This episode at the Malava MP's burial raises compelling questions about the political landscape of Western Kenya and Salasya's potential future. Does his ability to connect with the people, his willingness to challenge the power, and his youthful energy position him as a rising star in the region? Can he translate this localized popularity into broader national influence? While the future remains uncertain, one thing is clear. Peter Salasya has, in a short period, established himself as a force to be reckoned with. His performance at the burial, the cheering crowds, and his subsequent online commentary paint a picture of a politician who is not afraid to disrupt the status and speak truth to power.
Mheshimiwa Salasya, Mumias East. Ni yule mweusi hapo nyuma.
Whether this translates into sustained political success remains to be seen. But for now, Salasya has undoubtedly captured the attention and perhaps the hearts of the people of Western Kenya. His journey is one to watch, as it may well offer valuable insights into the evolving dynamics of Kenyan politics. Newsroom Maisha TV, my name is Joy Madoya.